Video.
Supermarket.
Unajua wazazi wengi ambacho wanakifanya siku hizi, wengi wanajaribu kuwa na bustani nyumbani. Faida yake tu sio kwamba atapata faida ya kula mboga, lakini pia itakuwa ni sehemu ya kumtrain yule mtoto kwamba this is spinach, this is African nightshade, this is maize.
Mtoto kwamba Maize.
So mtoto anajifunza akiwa nyumbani, lakini mtu tu akishaweza kupata view ya garden ana refresh mind pia.
Yes.
That's the function of garden. Kwa hiyo mtu tunaposema tunakuwa tunatumia mambo ya afya ya akili na nini, lakini kitu kingine, changamoto yake nyingine ni hiyo hivi vitu, kwa sababu unakuta hata mtu huna kitu cha kufanya, mtu ametoka busy kazini, akirudi nyumbani anakaa tu, anakuwa lonely, anakuwa mpweke.
Extracurricular activities, yeah.
Lakini ukiwa na activities za kufanya, kwamba mwili wako utakuwa healthy kwa sababu unafanya exercise, umeelewa? Huyu gari yake itapita, lakini hapa gari zinatosha, itapita
Kabisa.
Napita.
hapa. Lakini naisha naishia hapa, nataka miche. Kwa hiyo faida yake ndo kama hiyo, lakini pia mazingira pia yanaonekana fresh. Unajua mtu akiona green kama huu hapa, hata mwenyewe pia anakaa
Akili inakaa vizuri.
jamani, kumbe hichi kitu kinawezekana kufanyika.
Na kitu kingine ni kwamba unajihakikishia tu sio usalama wa chakula, lakini usalama wa afya yako na kizazi chako kinachokuja.
Ya usalama wa afya. Iweke hapa. Ipaki pale. Paki pale. Enjoy hapa.
Na video yetu imeisha. Na video.